Acha wewe, huyo hatakiwi wewe nani?
Kocha ndo ambaye anafahamu karba na tuseme utashi wa wachezaji, kwa sababu yeye ndo ambaye anashuhudia wachezaji wanapokuwa mazoezini, lakini yeye ndo ambaye anafahamu ubora wake.
Acha wewe.
Pale Chelsea kuna mchezo ulitokea, wachezaji walikuwa wanagombaniana penalty, na mpigaji wa penalty siku zote anafahamika ni bwana mdogo kabisa Cole Palmer. Na baada ya hapo kocha alienda kutolea ufafanuzi. Sasa hiyo ni scenario tofauti kwamba kocha pale hakuhusika, ila ni wachezaji wenyewe walikuwa wanagombaniana. Kwa upande wa Simba ni kwamba Onana yeye ndio alikuwa anataka kwenda kupiga penalty, lakini ukweli ni kwamba mwalimu alikuwa anajua yupo mtu ambaye ni bora zaidi kwenye upigaji wa penalty hapo ndani kuliko wewe ukienda kupiga penalty.
Hakuwaambia mazoezini kwamba ikitokea penalti atapiga huyu?
Ukweli ni kwamba iko hivi, mara nyingi Simba penalty zote ukiangalia kwenye ligi ambazo mfungaji ambaye anaongoza kufunga penalty nyingi ni Saido Ntibazonkiza.
Au mpigaji wa penati.
Na kwenye mchezo husika Saido muda huo hakuwepo. Lakini kiukweli Simba wakati wanacheza hatua ya kwenda robo finali na Mashujaa walikutana na katika walienda mpaka hatua ya penalty. Na ukweli ni kwamba katika hatua ya penalty mpigaji ambaye wewe unamzungumzia alikuwa anataka kwenda kupiga penalty ambaye ni Onana. Onana alienda kupiga penalty na alikosa. Na tunashuhudia penalty yake, yani ukimwangalia ubisho mwingi. Sasa kocha alikuwa anataka mtu wa kazi na alikuwa anataka matokeo. Kwa hiyo moja kwa moja yeye aliona bwana mdogo ndo ana uwezo wa kufanya kitu kizuri.
Hakuwaambia kwenye mazoezi mpaka waanze pale kuoneshana vile vitendo ambavyo mimi sikupenda.
Sasa unajua kuna kitu kimoja. Unajua uwanjani, ngoja kwanza nikwambie kitu Brown.
Kuna siku nyingine mchezaji atakuja mbishia pale pale.
Mwalimu alijua anaenda kupata ushindi, hakujua kama anaenda hatua ya matuta. Iko ni kitu cha kwanza. Na wala hakujua kama penalti itatokea dakika 90. Lakini sasa penalti ndio imetokea. Mwalimu ana haki ya kufanya maamuzi. Mtu wa kwanza kufanya maamuzi labda huwa ni captain. Linapotokea swala kama lile uwanjani, huwa ni captain. Lakini mtu wa pili ni mwalimu. Ndio ambaye anaamua.
Kwa nini mwalimu asingemuita captain, captain njoo? Kamwambia Onana aachane na yule penalti.
Sasa ndio ameamua yeye mwenyewe.
Sasa yeye yupo, wewe acha wewe, Onana toka hapo.
Ni swala la kiungwana. Kumbuka kwanza kijana Israel Mwenda ni Mtanzania. Na kitu kingine watu ambao wafahamu, kijana yule ni very talented. Akati anatoka KMC anaenda Simba, kila mtu alikuwa anajua talented yake. Kwanza ni specialist katika mipira iliyokufa, yani mipira ya kutenga, free kick. Kijana ana uwezo mzuri sana. Tumemfahamu timu ya taifa, mchezo tulikuwa tunacheza mchezo wa kirafiki na Malawi. Nakumbuka ndio hapo Simba kumjua yule kijana Peter Banda. Kwenye mchezo ule Israel Mwenda alifunga goli na goli alilofunga lilikuwa ni la free kick na halikuwa goli la kwanza. Alifanya hivyo akiwa KMC. Kwa bahati mbaya amekuja Simba hakuwa na maisha mazuri. Hata kile kipaji chake na uwezo wake huenda watu wakawa wameshasahau. Lakini sio mara ya kwanza Israel Mwenda kupiga penalty nzuri. Penalty iliyopigwa ukiangalia ni superb. Yani ni penalty ambayo huna doubt yoyote. Kwanza ni penalty ambayo inaenda kwa spidi na kijana anatumia nguvu na hakuwa na ubisho wowote. Kama ingekuwa ni wewe labda ungepata pressure. Mwalimu kanipointi mimi, vipi sasa kama nikikosa? Lakini kijana ametulia, ameenda kuipeleka penalty sehemu sahihi. Sasa jana kulikuwa kuna mchezo wa dabi.
Ndio.
Ilikuwa ni Yanga Princess na Simba Queen. Kiukweli watu wengi huwa hawazitolei macho hizi mechi, lakini kiukweli kwenye soka la wanawake lina afya. Kama kawaida kilichotokea ndo hivyo ambacho huwa kinatokea, kwa sababu Yanga Princess hana rekodi nzuri za kumfunga Simba. Lakini kabla ya mchezo huwa kuna ile wachezaji wanaingia kufanya warm up. Sasa kilichotokea jana bwana, kwa upande wa Yanga Princess, badala ya kutumia ule mlango ambao wanatumia wachezaji wenyewe, wakatumia mlango wanatumia mashabiki kuingia uwanjani. Yanga Princess badala ya kutumia mlango ambao wanatumia wachezaji kuingia uwanjani, wenyewe walitumia mlango wanaoingilia mashabiki kuingia uwanjani kwa ajili ya kufanya warm up dakika chache kabla ya mchezo.
Vitamini ya asubuhi. Vitamini ya asubuhi.